Chombo kikuu kisicho na mashaka cha kutufikisha salama kokote tuendako ni ikhlas. Ikhlas, Allah Allah, ikhlas. Leo twaweza tukaona tunafungua msikiti wahudhuriaji ni wachache, wala tusiwe na wasiwasi, tulisimamie jambo hili kwa ikhlas, tujue kwa nini tupo na wapi tunakwenda. Tutafunga maeneo haya, tujue thamani na muhusika mkuu wa mihirabu ni nani, tujue thamani na muhusika mkuu wa mimbari ni nani. Si yenu mnaokabidhiwa msikiti, nyinyi ni wadhamini na wasimamizi. Mihirabu si yenu, mimbari si yenu. Mwenye mihirabu yake, mwenye mimbari yake ni Bwana Mtume Muhammad, na siku ya Kiyama mtakwenda kumkabidhi kwamba ya Rasulallah, mihirabu yako hii tuliendesha kwa namna ulivyoufundisha umma. Mimbari yako ya Rasulallah ni hii, tulitoa elimu kwa namna ulivyoufundisha umma. Hatukuzungumza kwa maslahi yetu, hatukuzungumza kwa lengo la kuwagawa watu, wala hatukusimama kwa lengo la kugombanisha watu. Tuliwasimamia, tuliwaendesha kwa kuchunga vilivyomo katika neno la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mara nyingi hupenda kusema maneno ya mwanafalsafa mmoja wa Kiingereza. Alisema, yakhluqu aljuhalau almashakila saghirata walakinaha takburu bisababi tawani aluqalai an halliha. Wakabidhiwa wa msikiti, pokeeni maneno haya. Vivuruge kwa lugha za mjini, watu vivuruge, wagombanishi, watata, watu wasiotazama mbali, huanzisha matatizo madogo madogo. Yakhluqul juhalau almashakila saghirata, watu wasumbufu, watata, wakorofi huanzisha matatizo madogo madogo. Walakinaha takburu, lakini matatizo yale hufika yakakuwa, yakawa ni makubwa mazito, hayasemeki. Why? Kwa nini?
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله
Yaumil akhir, wanayakini kwamba siku ya mwisho ipo. Tatu, wa aqama sala, mpaka wanasimamia, wanajenga misikiti wao wenyewe wanapenda kuswali. Wa aqama sala wa ata zaka, wakiwa nacho na kimefikia kiwango wakatoa zaka. Hao ndio wanaamirisha, wanasimamia, wanajenga misikiti, lakini maisha yao walam yakhsha illa Allah. Tusichanganye kati ya kuogopa na kuheshimu. Hawamuogopi mwingine isipokuwa Allah. Walioitafsiri aya hii vibaya wakasema hawamuogopi ila Allah, wakaamua kuvunjia adabu mashehe za watu, wakavunjia adabu wazee wa watu. Kumbe kuogopa kitu kingine na kuheshimu ni kitu kingine. Kuogopwa, anaogopwa Allah, lakini watu lazima waheshimiane. Huyo unayemtukana ukasimama katika mimbari ukamtukana kwa sababu sio babako, kama atatokea mwingine atamtukana babako utajisikiaje? Kwa sababu sio shekhe wako, kama atatokea mwingine atamtukana shekhe wako utajisikiaje? Walam yakhsha illa Allah fa asa ulaika, wanasema asa litaraji, lakini inapokuja kwa Allah inakuja kufidisha takrir wa taakid. Fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin, hakika watu hao wanaofanya hivyo wenye sifa hizo watakuwa pamoja, mini ya musahaba minal muhtia ba'dh, watakuwa pamoja na wale walioongoka. Na hii ni huda tawfiki, sio lidilalati wal irshad. Yoyote atakayejitoa tunu kwamba mimi nipo kwa kumtumikia Allah na dini yake, Mungu atakuwa yupo kwa ajili yake. Fanya kwa ajili ya Allah, Allah atakuwa yupo kwa ajili yako. Tusifanye mambo ya umjini. Watu wanafanya umjini, yani Uislamu wanafanya sawa sawa na ungo, anauweka chini, jamani tuupiganie Uislamu tuunyanyue, alafu yeye anakaa juu ya ule ungo. Nyinyi mnasema mnapigania dini, kumbe mnamnyanyua yeye. Mkija kutamaki yeye yupo juu. Tusifanye hivyo, tusifanye hivyo. Wallahi tutabarikiwa, wallahi tutabarikiwa. Lakini tutumikie dini ya Allah kisawasawa. Nimesema la kwanza ikhlas, la kwanza ikhlas, na wahusieni na kuihusia nafsi yangu. Walimu sisi tunaosomesha Alif Kisrai, sisi wa Ufathawa, maimamu nyie na makhatibu, watoa mawaidha, kitu kikubwa cha kuwafanya wafaulu ni ikhlas. Ikhlas. Jambo la pili, tuheshimu hii ni nyumba ya ibada. Kila tunapoona cheche inaanza tuitatue, tusisubiri mpaka likue likaja likatushinda tukapelekana polisi. Kitabu chetu cha Qur'ani kimekaa vizuri, kila kitu kimo. Ya nini watu wapelekane polisi? Kuna nini ndani yake? Hivi watu hao wanatafuta nini? Kimetokea nini mpaka wanapelekana polisi? Tatizo lipo. Ukweli, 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 ukweli. Nilisema mahala na juzi Ijumaa tumefungua msikiti mahala, niliwaambia maneno kama haya, lazimi sulha. Mwisho wa maneno yangu hapa, lazimi sulha. Kila mmoja katika sisi na maimamu vijana, tukimuondoa mlezi wetu, mzee wetu, shehe wetu hapa ambaye anasema, na hii naamini sio kwamba hawezi kusema umri wenyewe, wanasema man balagha 60 ama na rajaa min wara. Mtu akifika kuanzia miaka 60, nyinyi mnaona anakwenda anapiga reverse, anarudi kinyume nyume huyo. Ukiona mtu kuanzia miaka 60 huyo ujue anarudi nyuma utotoni tena. Sasa huyu mzee uko kwenye 60, si ukapita miaka gani? Siku nyingi. Maanake uzee ndio unamfanya ashindwe kusema. Ana 98. Mnaweza ukasalimiana naye akakwambia shikamoo.
Shukuru na hatuwezi kuwasahau hawa watu. Wengine wameshafariki, wengine wa hai hawakufika hapa, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hayo yote walioyafanya. Liko sio rahisi, sio rahisi. Mara mbili bwana kanambia hapa msikiti utajengwa mpaka mimi nitafariki hapa msikiti wa Nikamwambia hapana, usiseme maneno hayo.
Huyu bwana hapa nimeshaleta watu kutoka Omani hapa, tukakaa tukazungumza katika msikiti huu ndani, wakakataa, wakasema tutajenga, baadaye akakataa. Huyu bwana akamwambia, bwana, mimi nitafariki, huu msikiti haujenge hapa. Wallahi lazim, shahidi Mwenyezi Mungu. Nikamwambia usiseme maneno hayo bwana, singine sisi watu vijana tutafariki kabla wewe, usione chochote. Kwa hivyo haya yote ninamkumbusha hivi leo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tuwashukuru hawa watu ambao walijitolea. Vile vile hapa yupo mtoto wa mwenyewe Sharifu Abdul Qadir wa kike, yuko hapa nyuma, ametoa msaada wake, ametoa mchango wake tangu tunaanza kujenga mpaka hii leo, na leo tunafungua naye yupo hapo. Alikuwa safiri, lakini akasema mimi maadhali babangu nitakuja, nitakuwa na nyinyi, sitoondoka mpaka tumalize, ndio nitapanda ndege nirudi Dubai. Kwa hivyo yupo, tunamshukuru kwa michango yake, kwa yote aliyofanya hayo yote. Hakuna mtu anataka chochote isipokuwa wallahi Mwenyezi Mungu tujenga msikitini. Na sisi si hapa tujieleza, Mwenyezi Mungu atupe nguvu tuendelee mbele. Mimi sasa hivi najenga msikiti miwili Mtwara. Sikufika mimi Mtwara, naletewa na nachukua video najenga. Kwa hivyo nazungumza na watu tu ndio napata pesa najenga, sio rahisi. Na kuhakikishieni haya yote magumu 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 magumu, na tunaanza jana, tumeanza siku nyingi sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe nguvu tumalize haya mambo. Jambo la pili muishi ya kushukuru, na shukuru wa mashehe wengi wamekuja hapa. Tunamshukuru Sheikh hapa Junaid kutoka Zanzibar, maskini kaji kumpelekea tu fax leo kaja. Wallahi inshallah Mwenyezi Mungu amlipe kwa yote aliyokuwa tuko pamoja naye. Nashukuru mashehe wengine hapa, na kuna shekhe hapa vile vile pamoja na nani hapa Sharifu hapa, tunashukuru kwa kufika hapa inshallah. Hajatutupa mkono, tuko pamoja. Kwa hivyo namshukuru vile kakangu, na yeye kanipa nguvu. Kila mwezi yeye anatoa pesa, kila mwezi. Na tulipoanza yeye alitoa milioni moja, kila mtu tukaambia tutoe milioni moja, na leo tunamshukuru, leo kaja tumehitimisha na yeye. Inshallah Mwenyezi Mungu amlipe kwa yale aliyofanya katika mambo mengi. Kwa hivyo tunashukuru haya yote. Sasa nimeombwa kabla sijatoa takbiri kwamba tumuombee huyu bwana tunamjengea huu msikiti, Mwenyezi Mungu amlipe kwa haya mambo. Angelikuwa yuko hapa mwenyewe inshallah ningetumwambia yeye atuombee, lakini hayupo, tuna wajibu kumuombea inshallah. Tumpe ikhlas tatu na tumuombee dua inshallah, alafu tutatoa takbiri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya wasi' al-maghfira wa rahma, ya wasi' al-maghfira wa rahma, ya wasi' al-maghfira wa rahma. Ya Allah, ya wasi' al-maghfira, ya Allah, wasi' al-maghfira, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afuhu wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i wath-thalji wal barad wa naqqihi min adh-dhunub wal khataaya kama.